Naitwa Engineer Emmanuel Hanai, ni mwenyekiti wa Chama cha Wataalam wa Mazingira Tanzania au kinaitwa kwa jina jingine Tanzania Environmental Expert Association. Siku ya leo tumekuwa na mkutano na ofisi ya Katibu Mkuu Mazingira. Tumejadili mambo mbalimbali, lakini jambo kubwa hasa lililotuleta au lililotusababisha tukapata huu mwaliko ni kwamba TEEA, Tanzania Environmental Expert Association, tulikuja kuwakilisha au kuwasilisha mpango wetu wa kazi wa 2025, lakini pia kuwasilisha maono yetu na matarajio yetu kwa mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kuandaa kongamano la Afrika kuhusu mambo ya Sustainable Waste Management. Tumeweza kuwasilisha hayo mawasilisho, lakini pia tumejadili namna ya kushirikiana na tunazidi kuangalia namna bora ya kushirikiana na VPO katika shughuli zetu za utendaji wa kazi za mazingira. Leo hii pia tumeweza kusign MOU, Memorandum of Understanding, ambayo ni agreement kati ya Tanzania Environmental Expert Association pamoja na Umoja Conservation Trust ya Uganda, ambao tumekubaliana kushirikiana katika shughuli za mazingira katika mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na capacity building. Maazimio ambayo tumefikia leo baada ya hichi kikao ni kwamba tunaenda kufanya marekebisho ya baadhi ya mipango hiyo ambayo tumeipanga, na baadaye tutakuja tena kukaa pamoja sasa ili tuanze utekelezaji wetu katika hatua za mbele zaidi. Lakini tumekubaliana kwamba tutaandaa kamati tendaji ambayo itahusisha VPO, TEEA na Umoja Conservation Trust na African Association for Waste Management, Sustainable Waste Management. Wote tutashirikiana pamoja ili sasa tuweze kukamilisha hizi shughuli ambazo tayari tumeandaa pamoja na kongamano ambalo tunategemea kuliandaa. Kwa hiyo hayo ndio maazimio ambayo tumefikisha, lakini tumekubaliana pia kuendelea kuboresha ushirikiano na huenda tukasaini, tukakubaliana na tukasaini memorandum of understanding kama ambavyo leo tumesaini memorandum of understanding TEEA pamoja na UCT. Kwa pia yawezekana tukafanya hivyo pia TEEA na VPO katika maeneo kadhaa ambayo tumepanga kushirikiana.
Majina naitwa Ruben Nyaga Makala, ni katibu mkuu wa Chama cha Washauri Elekezi wa Mazingira Tanzania. Tumekuja Dodoma siku ya leo, kulikuwa na kikao na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Tumejadili mambo mbalimbali kama wadau wa mazingira, lakini moja kubwa kati ya mambo tuliyojadili ni kuhusiana na usimamizi endelevu wa taka zinazozalishwa katika sehemu mbalimbali, sehemu za kazi, majumbani na hata sehemu za ujenzi. Kwa hiyo tumekuwa na muda mzuri wa kujadiliana kama wadau kuhusiana na habari ya usimamizi wa taka. Lakini pia sisi kama TEEA tuliweza kuwasilisha mpango kazi wetu kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira wa mwaka 2025 ili kwa pamoja kama wadau, wao kama wizara, sisi kama wadau, tuweze kushirikiana katika kutekeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na ustawi wa mazingira kwa ujumla. Nimefurahishwa na siku ya leo na mwitikio ambao umetokea katika Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, kwanza kwa jinsi tulivyopokelewa, lakini kwa namna ambavyo tulivyowasilisha mada zetu walivyozipokea na wao wakatupatia kile walichokuwepo nacho. Na kikubwa tumekubaliana na tumeahidiana kushirikiana katika kuyatunza mazingira.